Yes bwana, karibu tena tupeane habari moto moto zinazoendelea huko katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ambayo imeendelea kulindima ni kuhusiana na wazazi wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Hatimaye Mange Kimambi, dada wa taifa, ameweza kuliingilia hili kati kuhusishwa kwa Diamond Platnumz kutakiwa kufanya DNA ya pili. Mange Kimambi aliweza kuibuka katika mitandao ya kijamii na kumtolea povu Diamond Platnumz kuhusiana na sakata kubwa ambalo kwa sasa limeendelea la Diamond Platnumz kumtenga mtoto wa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akawa amefanya interview na Mange Kimambi kuweza kufahamu kweli uliopo, yale yote ambayo yamejificha, na Hamisa aliweza kufunguka mengi sana kwa Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amekuja na lake jipya, anamlazimu Diamond Platnumz afanye DNA baada ya kuweza kuchafukwa katika mitandao ya kijamii. Na nataka ninukuu hapa kile ambacho Mange Kimambi aliweza kushare huko katika mitandao ya kijamii. Alimtagi Diamond Platnumz huko katika ukurasa wake wa Instagram na akiwa ameandika hivi: hizi stori za ubunuazi hatuzitaki, tunaishi karne ya teknolojia, mambo ya mama ndo anayejua baba wa mtoto yamepitwa na wakati. Hapa alikuwa akitupa dongo kwa msanii Diamond Platnumz. Naendelea, mambo ya kale hayo, sasa hivi anayemjua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana, DNA ndo maamuzi ya mwisho, sio wewe wala Hamisa. Hizi stori zako za ubunwazi hatutaki kuzisikia tena, eti o mtoto akikuwa ataona hizi interview, as if you care about this kid. Hivi wewe unamjali huyo mtoto kiasi kwamba you care alikuwa utaona nini? Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Aliweza kutema povu zito. Naendelea hapa kile ambacho Mange Kimambi aliendelea kukinukuu, akasema hivi: ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kiasi cha mama yake kuweza kukosa amani, na wewe ume move on na umejitambua kuwa she deserve to be loved. Wewe unamjali huyo mtoto kiasi kwamba you care ukikuwa ataona nini? Ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kiasi mama yake hana time na wewe na ameamua kumove on, amejitambua kuwa she deserve to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto sababu mama yake final amejua her worth. Akamtagi tena hapa Diamond Platnumz na akaendelea kusema hivi: nikwambie tu ukweli, mimi personality nataka hii DNA ifanyike ili Dailani aweze kuishi kwa amani. Sijali wewe na Hamisa kihivyo, ila Dailani deserve to kuishi kwa amani, kutokuonyeshwa vidole na katika mitandao ya kijamii. Haya ni mazito yameendelea kulindima huko katika mitandao ya kijamii, Mange Kimambi akimshutumu Diamond Platnumz kwamba anatakiwa afanye DNA ya pili kuweza kujithibitishia tena kwamba Dailani ni mtoto wake ama sio mtoto wake. Inakuwa sio vizuri yule mtoto kunyoshewa vidole katika mitandao ya kijamii na ukizingatia kwamba wazazi wapo. Naendelea kunukuu hapa kile ambacho Mange Kimambi aliendelea kukitema katika mitandao ya kijamii. Alisema hivi: mkubwa kati ya mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huwa anapata sifa za jamii na Mungu humuinua kwenye maisha, ila mtoto asiyejulikana baba yake ni nani huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii, sababu anaonekana mama yake alikuwa malaya. Hayo ni maneno mazito kidogo, kiasi cha kwamba hajui hata nani alimpa mimba. Hayo ndo maneno ambayo Mange Kimambi amechafuka kweli. Amemshtumu sana Diamond Platnumz na akamtagi tena hapa Diamond Platnumz. Maneno ni mazito. Akaendelea kusema hivi: kama una roho ya kibinadamu fanya hii DNA na matokeo ya wekwe public ili huyu mtoto aishi kwa amani. Hizo porojo zako zingine za nimeongea naye, mtoto akikuwa ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. He wanted action, sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa, then fanya DNA kaka, mbona issue ni simple tu. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo, wewe chapa lapa na watoto wako ambao unawaona wa maana. Dailani atalelewa na jamii inayomzunguka, ila hii kitu unayofanya ya kuweka dauti kwenye mi kuwa Dailani ana baba mwingine zaidi yako wewe.
Kamwe hatutokubali bila DNA ya public kufanyika. Na akamalizia kusema hivi: naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomwona huyu mtu mpeni pressure ya kufanya public DNA, na matokeo yakitoka mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawa. Hakuna mtu ana taimu ya kumuomba Chidi support au mwenye taimu na hizo private jet za msaada zilizolipiwa na Netflix. Haya ni maneno mazito ya Mange Kimambi baada ya kuweza kumtemea povu msanii Diamond Platnumz kuhusishwa na sakata kubwa la mtoto wa Hamisa Dailani kutengwa na huyo baba yake, na Mange Kimambi kuweza kuingilia kati kumsaidia Hamisa kwamba anatakiwa Diamond Platnumz aweze kufanya vipimo vingine tena vya DNA kuweza kufanyika kujiridhisha kwamba mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz ama sio wa Diamond Platnumz. Na hii ni kutokana na kwamba Hamisa aliweza kuongea na Mange Kimambi nyuma ya kamera kuhusiana na ishu yake yeye pamoja na mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na sakata kubwa ambalo kwa sasa linaendelea la Mange Kimambi kuweza kuingilia kati uhusiano wa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kuhusishwa kwamba Diamond Platnumz anamtenga sana huyo mtoto na sio vizuri. Kinachotakiwa kuweza kufanyika DNA tena kwa mara ya pili na kujiridhisha pia na jamii kuweza kufahamu kwamba mtoto ni wa nani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Asante.